Kubwa zaidi, na mimi kama nikiwa mwenye dhamana ya mazingira katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimefarijika katika mkutano huu kwa sababu tunafahamu kwamba si muda mrefu tulitoka katika mkutano wa COP28 kule Dubai, lakini kuwa na maazimio mbalimbali. Lakini mkutano huu sasa umekuja na ajenda mahususi ya kimazingira ambao mambo makubwa matatu tumesema tunashughulika na mambo matatu. Jambo la kwanza, swala zima la kupambana na athari ya mabadiliko ya tabia nchi, lakini swala zima ni ajenda ya upotevu wa bayoanuai, lakini swala zima la uchafuzi. Sasa mkutano huu kwa kweli umepata wigo mpana wa kujadili masuala haya kwa kina, na katika kufanya hivyo unaona kwamba nchi wanachama wameweza au tumeweza kwa pamoja kujadiliana kwa kina, na tutakuja na maazimio yetu yale ambayo tutakuwa tumekubaliana katika plenary yetu ya mawaziri, ambao kubwa zaidi itaonyesha kwamba jinsi gani kama dunia inazungumza sauti ya pamoja katika kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini swala zima la uchafuzi, lakini athari ya bayoanuai, kwa sababu unafahamu sasa hivi upotevu wa bayoanuai umekuwa ni mkubwa sana. Leo hii utakuta sehemu zingine hata malisho ya wanyama yanakosekana, lakini ukiangalia hali halisi huko zamani tulipotoka na sasa hivi ni vitu tofauti. Kwa hiyo ni uharibifu wa hali ya juu. Kwa hiyo mkutano huu umekuja na sura pana. Imani yangu mimi kama waziri mwenye dhamana, naona kwamba dunia inaenda sehemu sahihi zaidi, na hasa yale makubaliano ambayo tunadhani kwamba kila mtu ataona ni sehemu ana dhamana ya kufanya katika upande wake.
Kulikuwa na baadhi ya rasimu kama 17 hivi zilikuwa zikijadiliwa, labda unaweza kugusia labda moja mbili ambazo unaona kabisa zinahusu eneo hili la bara la Afrika, lakini pia nchi yako Tanzania.
Kwanza tushukuru hizi rasimu zilikuwa nyingi, zilikuwa takriban 23. Na kubwa zaidi kwa sababu wataalamu waliweza kuzipitia na kuzichambua, kuangalia lipi linafaa na lipi lingine halifai. Kwa mfano nizungumzie ajenda moja tu, mfano kama swala zima la kupambana na mifuko ya plastiki, ikiwezekana kufanya zero plastiki. Hii ni jambo kubwa. Na ukiangalia sasa hivi dunia kwa kweli upande wa plastiki una changamoto kubwa. Kwa mfano katika swala zima la bahari unaona kwamba jinsi gani inavyoleta athari katika mazalia ya samaki kila samaki wenyewe. Lakini ukiangalia katika makazi mengine ya watu hali imekuwa ni mbaya zaidi. Kwanza jambo la mahususi ambao mimi ni kipaumbele changu, swala zima la kupambana na mifuko ya plastiki, na ambao unafahamu kwamba Tanzania toka mwaka 2019 tulikuja na swala zima la kanuni na kupambana na jambo hili, na hivi sasa tunaendelea vizuri. Imani yetu ni kwamba dunia kwa pamoja tukizungumza katika swala hili tutakuwa tumefika mahala pazuri kwa kuilinda nchi yetu.
Labda ndani ya mkutano, ukumbi wa mkutano, kulikuwa na viongozi mbalimbali wakiwemo viongozi wa Umoja wa Mataifa. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa alizungumza na wadau wote waliohusika leo, lakini pia tuliona kwamba rais wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa pia naye alizungumza pamoja na Dr. Tedros kutoka Shirika la Afya la Umoja wa Mataifa na viongozi wengine wengi. Lakini pia tumeona kuna vijana, kuna watoto, kuna viongozi wa dini. Wewe kwa mtizamo wako umeona kwamba kuna haja gani au kumekuwa na umuhimu gani wa kujumuisha pande zote hizi katika mazungumzo yanayohusiana na mazingira?
Katika masuala ya mazingira jambo kubwa tunasema ni inclusiveness, kwamba kila mtu lazima ashiriki. Na nishukuru sana kama ulivyosema kwamba viongozi wote wameweza kushiriki kwa pamoja. Na hili ina maana kwamba kauli itakayotoka na hapa itakuwa ni kauli ya wote, sio kauli ya mtu mmoja. Imani yake ni kwamba sasa dunia tunaipeleka mahali salama. Mimi imani yangu kubwa, yale ambayo mwaka huu tunayajadili, tutapofika katika UNEA 7 sasa itakuja, tutaona kwamba tutakuwa tumepata mafanikio kiasi gani na tulipofanya evaluation yetu, tathmini yetu. Lakini kubwa zaidi ni kwamba hapo naona kwamba kila mtu mwenye dhamana amekuja, amezungumza na kuweka commitment wapi tunaenda katika swala zima kuilinda dunia.
Ulipewa nafasi ya kuongea na hadhara hii, ujumbe wako ulikuwa ni ujumbe upi?
Ujumbe wangu mkubwa ni kwamba ni kwanza tumezungumza kikubwa, harakati kubwa hasa upande wetu sisi Tanzania tunavyoshiriki katika upande wa mazingira. Na katika eneo hili unaona kwamba jinsi gani tunafanya kazi kubwa, na hasa chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan katika swala zima la kuweka nishati ile renewable energy. Nimezungumza swala zima la bwawa la Nyerere ambalo tunajua kwamba tutazalisha megawati 2115 na kazi imeshaanza sasa hivi, lakini miradi mingine ya sola na miradi mingine, lakini swala zima la kupambana na mifuko ya plastiki, lakini ulindaji wa bioanuwai kwa ujumla wake. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kwamba tuseme mkutano huu sisi kama Watanzania tumekuja na ajenda yetu ambayo tumekubaliana na wenzetu, lakini mwisho wa siku ni kwamba niwaombe Watanzania wenzetu yale ambayo tutakubaliana tukashirikiane kwa pamoja katika kuyatekeleza kwa lengo la kulinda nchi yetu, lakini dunia kwa ujumla wetu.
Asante sana.
Nakushukuru sana.